Wa kwanza sura ya 5 mstari wa 11 mpaka wa 13.
Imeandikwa, basi farijianeni na kujengana,
Farijianeni na kujengana, kila mtu na mwenzake,
kila mtu na mwenzake, vile vile kama mnavyofanya.
vile vile mnavyofarijiana ninyi kwa ninyi.
Lakini ndugu, tunataka mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu.
Lakini ndugu, tunataka muwatambue. Anasema lakini ndugu zangu, tunataka muwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana na kuwaonya, kuwaonyeni mkawastahi sana watu hao katika upendo kwa ajili ya kazi yao. Iweni na amani ninyi kwa ninyi.
Amina.
Anayeambiwa afarijiane na kujengana ni nani? Mimi na wewe. Swala la faraja sio la mchungaji peke yake. Yaani mtu amefiwa, sio mimi ndio nayetoa faraja, kwa sababu faraja inapatikana kwa Yesu, na yule Yesu niliyemwamini mimi ndiye uliyembeba wewe.
Amen.
Kutambua ni nini? Lakini nataka muwatambue, nataka muwajue wale wanaotaabika. Maandiko matakatifu yanasema nataka muwatambue, mjue kabisa wanahangaika kwa ajili yenu katika Bwana, si kwa mambo yao.
Amina.
Ni kiongozi wa jumuiya amekuja kwako, tambua uwepo wake, mpe heshima yake, furahia hata kwa kuacha shughuli zake akaja kwako. Waefeso 4:18
Waefeso sura ya 4 mstari wa 18, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao.
inasemaje? Asante. Unaweza usikione kitu chako ni cha thamani kwa sababu ya upofu. Shetani anataka kupiga upofu, usione uthamani hata wa mchungaji wako. Shetani anataka kuwekea ujinga, usione kama kuna mtu anataabika kwa ajili yako. Usione kama kuna mtu anahangaika kwa ajili yako. Hiyo Efeso 4:29.
Neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfanya mwenye kuhitaji.
Asante. Kinywa chako kinaweza kikawa na uponyaji. Neno jema ndio litoke kinywani mwako. Neno lolote baya lisimjeruhi mwenzako. Usijaribu kuinua neno lolote baya juu ya kiongozi wako, kwa sababu anajitaabisha kwa ajili yako. Na sio kiongozi wa kanisani tu, hata kama ni kiongozi balozi wa nyumba kumi, hata kama ni mwenyekiti wa mtaa, wenzako wanamsema vibaya, wewe usitamke jambo baya, bali neno jema ndio litoke kinywani. Wewe ni mtu wa Mungu, tunataka kuona vitu vya Mungu vikitoka mdomoni. Unapoinua neno lolote baya, ukamsema, ukamtukana yule anayetaabika kwa ajili yako, hata asipokulaani, Mungu anapitisha laana. Watu wanajitaabisha ni viongozi wako, wanaweza wakawa ni viongozi wa mtaa, wanaweza wakawa ni viongozi wa serikali, wanaweza wakawa ni viongozi wa kanisani. Yeyote anayejitaabisha kwa ajili yako, na haswa hapa wanaongelea anayejitaabisha katika Bwana. Wakati mwingine watu hao mara nyingi ni watu wanaokumbana na changamoto nyingi sana zinazotokana na huduma wanayoifanya kwenu. Hasa huyo mtu ndio neno linasema mumtambue anayetaabika kwa kazi hiyo. Ndio maana Waefeso 6:12 anasema kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka ya nguvu za giza. Yaani falme zote zinazotesa maisha yako, mamlaka zote zinazotesa maisha yako, nguvu zote zinazotesa maisha yako, mimi nipambane nazo. Ni mchungaji wako. Ndio maana hata kama unatoka kanisani kwako, hata kama umemwacha mchungaji wako ukaamua kuja HemaYaKinabii, usimseme vibaya. Usimseme vibaya mchungaji wako kwa namna yeyote. Maana unaweza ukawa unamsema vibaya, kumbe kuna siku naye alikuombeaga hata ukumuomba maombi.
Ibada inaisha mara moja moja, unanipa mkono, sio lazima unipe hela. Namshukuru Mungu Baba, kwa kweli maombi yako yamenibariki, hiyo pia umenifariji na mimi nimejisikia vizuri, nimeona ule mchango wangu naokupatia ni mchango mkubwa. Muwatambue wale wanaoitaabisha kwa ajili yenu.